Mtazamaji, naridhia sana kuwa umefanya ahadi ya kuzidi kutangamana nasi kwa yanayojiri hapa kwa runinga ya KTN. Tunazidi tu kuangazia yale ambayo yana mguso katika jamii yanayokugusa mimi na wewe. Hii leo katika kikao cha majadiliano katika siku hii ya leo, mtazamaji, itakuwa tunaangazia tu suala zima la tuhuma za ukiukaji wa haki za wenyeji katika kaunti ya Laikipia yanayohusishwa na jeshi la mafunzo la BATUK au linalofahamika kutoka taifa la Uingereza, ambapo lipo humu nchini na linaendesha shughuli zake kwa muda mrefu. Kumeibuliwa tu madai ya ubakaji, vifo vinavyohusishwa na jeshi hili, uhalifu na hata pia vilevile machafuzi ya mazingira miongoni mwa masuala mengine, lakini kinachoibuka ni sikio ambalo halisikiki, mtazamaji. Kwa hayo na mengine mengi tutakuwa tunaangazia, lakini kumbuka siwezi endesha kikao hiki bila wageni wangu wa siku, na hivi sasa najongea nao upande wangu wa kushoto nikiwa naye anayefahamika kama Mbiu Kamau ambaye ni wakili. Asante sana kwa kufika asubuhi ya leo. Na mwisho kabisa, mtazamaji, tunajongea naye Esther Njoki. Esther si mgeni kwa vyombo vya habari, amejulikana sana kutokana na hamasa yake ya kupigania na kulilia haki. Ni mpwa wa marehemu Agnes Wanjiru. Kwa ufahamu mtazamaji, utafahamu kuwa mwaka 2012 Agnes Wanjiru alipoteza maisha yake katika eneo hilo la Nanyuki, kaunti hiyo ya Laikipia, kutokana na tuhuma kuwa mwanajeshi wa kambi tu ya kijeshi ya Uingereza maarufu kama BATUK basi alipelekea kifo chake. Hayo na mengine mengi, asante sana Njoki kwa kujongea nasi asubuhi ya leo.
Asante.
Shukran sana. Kwa hivyo tutakuwa tunajuzana hayo na mengine mengi mtazamaji, lakini hivi sasa muhimu tupate taswira kamili na picha ya hali na madai ambayo yanaibuliwa na inafuatiana na haya. Wakazi, wafanyikazi na familia zilizoathirika kufuatia operesheni za kijeshi la Uingereza nchini Kenya BATUK wamewasilisha ombi rasmi mbele ya bunge la kitaifa wakitaka serikali kuhakikisha waathiriwa wanapata haki ya haraka na fidia kamili, huku akitaka mkataba na ushirikiano wa kijeshi kati ya Kenya na Uingereza usiongezwe hadi ripoti ya mwezi Novemba mwaka jana kuhusu madai ya utovu wa nidhamu itekelezwe. Catherine Imuraget ana taarifa hii.
Kwa miaka kadhaa, uwepo wa jeshi la Uingereza nchini Kenya kupitia kitengo cha mafunzo cha jeshi la Uingereza nchini maarufu BATUK umeandamana na madai mazito kutoka kwa baadhi ya jamii na familia zinazoishi karibu na maeneo ya mafunzo ya kijeshi. Sasa waathiriwa na wawakilishi wao wamepeleka malalamiko yao moja kwa moja mbele ya bunge la kitaifa.
Petition yenye tumeleta leo katika bunge la Kenya, matarajio ya wengi wana Laikipia ni kwamba kina mama, wasichana wetu waliodhulumiwa na askari wa British Army watapata haki, watapata compensation.
Miongoni mwa madai yaliyowasilishwa ni yale ya madhara yanayodaiwa kusababishwa na shughuli za BATUK pamoja na madai ya watoto waliozaliwa kutokana na mahusiano kati ya wanajeshi wa Uingereza na wanawake wa Kenya ambao walidaiwa kuachwa bila matunzo.
Mahali imefika, sijui kama ni wakili wetu ama ni wabunge wetu, they don't do the follow up, waone vile hawa watoto watapata privilege kama wale watoto wa BATUK.
We want action to be taken.
Lakini sasa wanataka pia serikali ya Kenya ichukue msimamo mkali kuhusu mkataba wa ushirikiano wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili.
There must be a clear and effective mechanism for investigation and, where Kenyan jurisdiction applies, prosecution and trial in Kenya.
Baada ya uchunguzi wa miaka miwili, kamati ilisema wanajeshi wa Uingereza wamekwepa uwajibikaji kwa kutoshirikiana kikamilifu na uchunguzi wa bunge, huku baadhi ya wakazi wakianza kuiona BATUK kama uwepo wa kikoloni badala ya mshirika wa maendeleo. Miongoni mwa matukio mazito yaliyotajwa ni mauaji ya Agnes Wanjiru mwaka wa 2012 ambaye mwili wake ulipatikana kwenye shimo la maji taka katika mji wa Nanyuki. Kwa waathiriwa, suala hili si tu kuhusu mafunzo ya kijeshi, bali ni kuhusu uwajibikaji, haki na fidia kwa wale wanaodai kuwa maisha yao yameathiriwa na shughuli za BATUK. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Zinaitwa tuhuma za ukiukaji wa wenyeji katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia, ambapo kambi hii ya kijeshi kutoka taifa la Uingereza limehusishwa na maadhila haya kwa muda mrefu. Hivi sasa tunazungumzia miaka 14 haki ikipiganiwa. Je, ni kipi ambacho kinahitajika kufanywa? Studioni kama nilivyoahidi hapo awali, mtazamaji, watakuwa wananisaidia tu kuangazia haya, mmoja akiwa mwathiriwa moja kwa moja kufuatia kifo cha Agnes Wanjiru mwaka 2012 na pia wakili ambaye moja kwa moja anapigania haki za wenyeji hawa. Lakini wacha tusonge kwake Esther Njoki. Esther, tukianza tu gumzo hili, nimesema wewe si mgeni, kila kukicha unapigania haki hii. Tuanikie taswira ya miaka 14 baadaye bado unapigania haki ya anti yako, inakuwa vipi?
Imekuwa safari ndefu yenye imekuwa na changamoto mingi, na huwa nahisi vibaya kuona mimi na umri wangu mdogo ni mimi napigana vita ambavyo serikali inapaswa kutusaidia kupata haki. Agnes alipouliwa nilikuwa na miaka 8. Sasa niko na miaka 22 na mpaka bado naendelea kung'ang'ana. Alipopotea nilikuwa najijua. So nimeona familia yangu ikipitia changamoto mingi tangu ile siku alipotea, wakati mwili ilipatikana kwenye shimo la taka. Ni safari ya kumzika na safari ya kutafuta haki, na imekuwa safari ndefu sana kwa sababu hatukuwahi jua nani alimuua. Tulijua tu wakati wa mwisho alikuwa na hawa wanajeshi, na ni kulingana na marafiki zake ambao walikuwa wameenda na wao. After that ndio inquest ikasema ni wanajeshi wawili ama mmoja ndiye aliyemuua Agnes. Kutoka hapo DPP aliambiwa afungue charges, but haikuwezekana kwa sababu ya cover up yenye ilifanywa na serikali zote mbili. Ni until 2021 wakati journalist kutoka UK alipata evidence yenye ilikuwa inaonyeshana mwenye alimuua alikuwa ana joke, ni kama alikuwa anafurahia venye alifanya. Ndio akakuja nyumbani akatutafuta, alinikuta mimi alipopiga simu mara ya kwanza mamangu hajui Kizungu, so akaniambia nichukue simu, nikachukua, nikamwambia kwetu ni wapi, akakuja ndio akatuambia sasa tuko na evidence, huyu ndio aliua dada yenu na tunataka kufanya hii story. Wakati huo nilikuwa kidato cha 3. So venye nilirudi shule ndio news ika break, sasa ikakuwa kesi ya Agnes imekuwa kubwa zaidi. So after that ndio sasa uchunguzi tena upya ukaanzishwa na DCI, na kutoka wakati huo mpaka last year ndio uchunguzi uliisha, na ndio tukaona DPP amesema ana prefer charges, na tukaona kesi imepelekwa kotini na mshukiwa alikamatwa. Although imekuwa ni sisi kusukuma serikali kufanya haya mambo yote, mimi nikiwa wa kwanza nimesukumana na hii kesi sana, na the reason why it's because niliona mamangu hawezi, anaenda akizeeka na hawezi, and then mamangu alikuwa muoga, hangekubali ku point zile idara ambazo zinapaswa kutupea haki. Alikuwa anaogopa maybe watakuja baadaye wamshike. Nikamwambia kama ni hivyo haiwezekani, jua tutapata haki usipowaambia ukweli. And that's why I took up the role to fight. And I'm not fighting for the sake of Agnes. I'm fighting to safeguard the future of the generation that is to come. Hizi sheria hazitatufaidi sisi kama familia kwa sababu Agnes hawezi rudi uhai, lakini tunaweza kuzuia kesi zingine kama hizo
Kutoibuka katika siku za usoni.
Yeah.
Asante sana Esther, shikilia hapo, manake umesema kutoka utotoni umeona kesi hii ikijisukuma, na pia zaidi wewe umekuwa mwenyeji wa eneo hilo husika. Utakuwa tu unatuanikia taswira pasi tu na kifo cha shangazi yako, taswira ya wewe kukua tu katika eneo hilo na kambi hili la kijeshi imekuwa vipi? Lakini kwa sasa wacha nizungumze naye wakili Mbiu Kamau. Wakili, miaka 14 baadaye ni miaka mingi sana, na hichi ni kisa kimoja kati ya visa vingi ambavyo vinashuhudiwa kila kukicha. Labda kesi au haki isipopatikana kwa muda mrefu ina maana gani kwa Mshukiwa na yule ambaye ametendewa maadhila sio sawa?
Ukweli twasema hiyo kesi vile imekaa imedhulumu haki za binadamu, sababu tunasemanga haki lazima itendeke na itendeke kwa haraka na ionekane imetendeka. Hii mambo ya Agnes ukweli ilifunikwa na wanajeshi wa Uingereza wakishikana na serikali yetu ya Kenya, sababu ukiangalia vile kutoka wakati mwili ya Agnes ipatikane na wakati inquest ilifanywa na hakuna hatua yoyote ilikuwa inachukuliwa. Hata serikali yetu ama Attorney General yenyewe haku anapeleka maombi kotini ya kusema angetaka mshukiwa ule aletwe Kenya. Tena wakati kabla aende nje, angefungiliwa hapa, angeshikiwa hapa ili apelekwe kotini. Kwa nini walimruhusu aende na wanajua tayari wameshaua Agnes? Sasa tumekaa sana mpaka tukaenda kotini tukapeleka maombi kwa mahakama ya katiba, ndio ilileta hii mambo. Sasa Attorney General wetu akaona tumemsukuma sana, na sisi hatunyamazi, tunapigana kila wakati, usiku mchana, tukiuliza kwa nini serikali, tunagonga milango yote, kwa nini serikali haingilii maneno, kwa nini naachilia familia ya akina Agnes, akina Uyesta? Sasa mpaka wakati tulipeleka hiyo kesi kotini, ndio sasa mambo ikaingia njia ingine. Attorney General akapeleka application ama maombi ya kusema angetaka ule mtu mshukiwa aletwe Kenya. Na mimi nasema hivi, Kenya iko na sheria mzuri sana, Kenya iko na serikali, lakini shida ni watu kuwa hawataki kusaidia wananchi hata kamwe. Kwa hivyo, lakini tumesukuma hiyo maneno na inaendelea huko Uingereza. Maombi yetu ni kwamba tuheshimiwe kama wana Kenya na Uingereza. Kenya ni nchi huru. Kwa hiyo hata wakati wanajeshi wako hapa, tunasema kweli lazima waheshimu haki za binadamu za Kenya na waheshimu katiba yetu na sheria zetu za Kenya.
Za humu nchini. Labda kutokana na kesi hiyo, maanake mara ya mwisho mwanajeshi huyo tuliarifiwa alikamatwa na kufikishwa mbele ya mahakama lakini za taifa la Uingereza. Labda kufikia sasa shughuli hiyo nzima imefikia wapi hasa?
Yenyewe yeye alishikwa, lakini hakupewa board ya ako ndani. Shida ni kesi hata saa hii inajifuruta, itasikilizwa mwezi wa Novemba mwaka huu, na yeye sasa haja alijibu akasema yeye hajui maneno, na ndio imekaa hivyo. Sasa tunangoja ushahidi utolewe wakati wa mwezi wa Novemba mwaka huu, ambaye tunatarajia mimi na Esther na mtoto wa Agnes tunataka kwenda huko kufuatilia hiyo maneno, hiyo wiki hiyo kesi itakuwa inaendelea. Yeah.
Ambapo ni mwezi wa Septemba, Novemba.
Novemba.
Shukran sana Esther, naja kwako, tupatie taswira kamili tunaposubiria tu kuwa mtakuwa mnaelekea taifa la Uingereza kuangazia kesi hii, angalau imefikia mahali fulani, lakini tuanikie picha ambayo kwa manufaa ya Mkenya anayetutazama haipati au haijui. Kukua kwako katika eneo hilo, kumwona shangazi yako akipoteza maisha yako, kuona wenyeji wengine wakiathirika, ni picha gani ambazo unaweza tuanikie sisi ambao hatujafika na hatutambui fika vizuri?
Kesi ya Agnes si ndio kesi peke yake ambayo hawa wanajeshi wanahusika nayo. Kitambo nikiwa mdogo tulikuwa tunawajua watu wanawaita kama Johnny. Wakati huo walikuwa wanakuja wanapea watu vitu, wanafanya vitu, walikuwa wanajulikana kama watu wazuri na ambao wenye wana pesa. Wakati huo ndio hawako wamehama kwenda kwenye sasa saizi wako kwa barracks inaitwa Nyati, walikuwa karibu na polisi ya Nanyuki. Wakati huo sikuwa na hiyo, sikuwahi jua kenye wanafanyanga, hakukuwa na hiyo, watu wakuwa wanaongea ubaya wao ama kukuja kusema nje hivi ndivyo, hizi ndizo tabia zao. It's until walipomuua anti yangu, na pia hiyo wakati hiyo cover up hatukuwahi sikia mambo mengi. It's until sasa venye kesi ilikuja kuchipuka tena 2021, that's when nilianza kuja kulearn si sisi tu peke yetu, kuna wengine hata vifo zingine zenye zimepitisha hata miaka yenye sisi tujapata haki.
Kabla nyinyi kufikiwa, labda unaposema kuna tabia ambazo zinahusishwa na jeshi hili la BATUK, Unaweza tufafanulia ni tabia kama zipi?
Wanabaka wamama wakati wanaenda kutrain huko Samburu, wanapakicha wamama mimba na hawalei watoto, wana like discrimination, hawataki kuona watu weusi kazini kwao.
Na wapo katika kambi ambayo iko humu nchini.
Pia wenye wanafanya kazi huko kambini discrimination iko pia huko, pia ndani wanatandikwa, lakini hawa victims wote wanaogopa kuja kusema, especially wenye wanafanya kazi huko ndani, ati wasipoteze kazi. Na swali langu ni je, mbona hawa wenye wanasema hivyo? 'Cause wiki kama 3 zimepita, kumekuwa na mambo mengi yanaendelea kuhusu BATUK, wakati serikali yao ilitangaza kusema ati kuwa wataondoka kwa sababu serikali ya huku imekataa kuwasainia mkataba, na wakaweka reason zao ni juu ya economic reason. Lakini kusema ukweli, economic kwenye Nanyuki inafaidika aje kibiashara? Hawa watu, hawa wanajeshi wanaendanga mahali specific, na kwenye wanaenda lazima ukuwe unajuana na kambi ili ikuwa kuna kosa litafanyika uwasaidie kwanza. Na ndio maana ile wakati Agnes aliuliwa, hoteli iliweza kucover up 'cause alikuwa mgeni kwa hiyo hoteli, alijua septic tank iko wapi, na mbona hoteli ikakubali hadi kufunga hiyo septic tank kwa miezi 2, na walijua Agnes, kwa sababu sidhani angeweza kufanya yoyote peke yake, lazima angeonekana. So kuna hiyo ile sasa ndio nilikuwa nasema hiyo ya economy, they go to specific places. So sometimes I tend to, I know like we have different reasons, like reasoning. So there's those people who claim that they get benefits from them, but it's only those who are working. And still, if hadi wakiwork huko, there are so many challenges that they go through, but they can't come out and say, hii ndio shida yenye tunapitia, 'cause ya uoga.
Sababu ya uoga.
And that's why tunawahamasisha, and that's why I'm very bold to highlight what is happening and to say the truth, because we are a sovereign country, we are independent. Why are we allowing them to do this? Because I was in the UK, I don't think ningefanya makosa niachiliwe. But these guys feel entitled. Wanasikia au wako juu ya sheria, hawezi fanyiwa kitu. Na ndio maana najaribu kurekebisha hiyo yote ili wajue wakiwa kwa nchi ya wenyewe wakuwe na tabia mzuri, kwa sababu tabia zao kabisa hazipendezi. Na la uchungu kabisa ni hata wanapofanya haya makosa yote, na pia uko na mpaka evidence, their government still hawataki kuwachukulia hatua, na pia kukupea haki inakuwa ni shida. And that's why I want to make it simple, ikuwe rahisi kwa mtu yeyote mwenye atawahi kuja kupatana na mama, maybe atakutwa na kitu kama chenye kilipata familia yangu na wengine, itakuwa rahisi kupata haki. Lazima tuweke hizo sheria vizuri, ikuwe ni rahisi kwa victims kupata haki.
Kupata haki. Asante sana wakili, wacha nije kwako. Njoki ametuanishia tu kwa kifupi kati tu ya vile ambazo anasema ni tabia au madhila ambao wamekumbana nao na jeshi hili la BATUK humu nchini. Ni kesi gani ambazo zimefikishwa kwako za maadhila aina haya, labda ukituanikia tu kwa kifupi, ambao wenyeji wameingiza hofu au wanadai haki na haijaangaziwa, tofauti na kisa cha Esther Njoki?
Kuna kesi ambayo ni za mauaji ambaye hatuwezi taja wenye kesi.
Takriban kama ngapi?
Kesi ni mingi za mauaji, ni mingi tumefuata, na za ubakaji iko mingi, alafu kuna uharibifu wa hiyo mazingira iko. Kuna wengine wameumizwa sababu wameacha vifaa hii inalipuka, wanaacha huko kwa kichaka, hawajaeleza watu wale wako huko community ile kwa karibu huko, kuwaeleza ukipata kifaa kama hii usiguze. So hawajasomesha hawa watu. So wewe unaenda unapata mtu hana mguu, mwingine hana mkono, wengine wanakufa sababu akiguza hiyo kitu hajui ni nini. So wanaona kama ni kitu ya kawaida, ni chuma ya kawaida.
Labda kitoa machozi hivi.
Hizo wameacha huko mingi, vilipuzi vingine ile wanalipua huko. Alafu kuna watu tunalalamika mambo ya ardhi, unajua imekuwa na hii kitu inaitwa white phosphorus, ile kutoka kwa vilipuzi hiyo inaharibu mazingira kabisa, ati ni kama sumu imeingia kwa mchanga yetu, kwa miti yetu. Wanyama ni wengi sana wamekufa huko, wanyama wengine wanapoteza macho, watu wanakuwa na asma sababu ya hizo vilipuzi. Alafu kuna shida ingine, watu wanaharibika masikio sababu ya Hiyo mgurumo ya hizo vitu wanalipua huko. So nao wafanyikazi hawapewi vifaa ya kujikinga kutoka vile kuguza vile vitu vizuri. Wao wenyewe wale wanafanya huko wanalindwa vizuri, wanapewa maguo mzuri, wanapewa vifaa vizuri, lakini wale wa Afrika wanaachiliwa hivyo. Hata uchunguzi ile ilifanywa na wabunge wetu walipata ukweli ambapo vile tulikuwa tunalalamika na vile wananchi wa huko wanalalamika. Ni hivyo, hali ni hiyo, ati kuna vile wanaangalia wazungu na kuna vile wanaangalia Waafrika. Waafrika wako chini ya randa kwa watu, so wao wako juu na wanaheshimika huko. Lakini tuseme haki ya binadamu haiwezi nunuliwa na pesa. Kusema ati sisi tunafaidika na pesa ambayo wameleta kutoka huko Ulaya, alafu mtu atakuja na dhulumu haki zako, ukweli ni kukufanya mtumwa.
Je, kwa ripoti ambayo unasema wabunge walikuja wakanasa na kuangazia kutokufuatia uchunguzi wao, baada ya ripoti labda ni kipi ambacho kilifanyika?
Wabunge walianza kuchunguza hii maneno kutoka mwaka wa 2024 wakamalizia mwezi wa 10 mwaka ambayo ulioisha 2025. Walipeana vile wangetaka Attorney General wa Kenya ama serikali ya Kenya ifanye na Uingereza. Mkataba imeandikwa. Hii si mkataba ya kusema sisi tutakubali kufanya hivyo, ile wanaitanga gentleman agreement. Hiyo wanajua kuruka hiyo. So wabunge wetu wakasema vile tumesema hapa mambo ya kulinda wananchi wa Kenya, mtu akiua Mkenya hapa afanyie kesi hapa, mtu akifanya ngono na mtu kwa nguvu awe kwa chini ya sheria yetu. Watoto wale wamezaliwa na wanaachiliwa ambaye hawana jina ya mababa zao, na sheria yetu inasema lazima mtoto awe na haki ya jina. Mtoto lazima awe na mtu ya kumlea. Hakuna mtoto anakuja kwa dunia hii akiwa tu wa mzazi mmoja. Wameachiliwa wazazi wa kike hapa, hakuna usaidizi utatoka huko. So kwa hiyo unaangalia hivyo, unaona sheria iko, lakini serikali yetu haifuatilii hawa watu wawe chini ya sheria yetu, na wao hawakubali. Hata nilisikia siku ingine wakisema wao wanataka wakifanya maovu hapa wanaenda kwao ndio watajibu hiyo maovu wakiwa wamefanyia hapa. Kwa nini wasifanyie hapa? Kwa nini waogope hapa? Pale ushuhuda huko, pale watu wamedhulumiwa wako, wakienda ng'ambo, sisi tutaendaje? Ni wangapi wataweza kufika huko kutoa ushuhuda?
Asante.
Nani atagharamia hiyo hasara?
Wakili, ile ambalo linaniletea taswira na picha ambayo wewe na Njoki mnakumbwa nayo hivi sasa, mwezi Novemba mtahitajika kuelekea katika taifa la Uingereza. Tuanikie picha ya kile ambacho unataja, masikitiko, uchungu na gharama ya juu kabisa. Labda mnahitajika kufanya lipi kabisa mnapoelekea Uingereza? Matatizo gani mnakumbana nayo?
Shida ni kwamba kulipa tiketi ya ndege, hiyo ni pesa ambaye mtu kama huyu Esther kupata hiyo pesa ni shida. Lazima achangie kwa watu, watu wamsaidie kwenda kwa kukaa, sababu huwezi enda huko bila kuwa na hoteli unaishi. Kwa hiyo wakati lazima ulipe, uwe na pesa ya kulipa, lazima asaidiwe na watu ili wafike huko. Unaona, hakuna sasa, kuna shida kubwa sana sababu huko gharama ni kubwa. Hata kwenda tukiwa watu watatu ni pesa mingi sana, kukaa wiki moja wakati hiyo kesi ni pesa mingi sana, na serikali haisaidii. Kama nchi zingine zile tunajua serikali ndio inafuatia hiyo gharama, inalipia hiyo hasara, inashughulika mpaka kulinda washahidi.
Kwa hivi sasa serikali haisaidii kwa namna yoyote.
Haijawahi saidia hata kwa duru moja, haijawahi saidia
Na je, mmewasilisha ombi la usaidizi?
hata si mara moja. Akina Esther na mama yake wameenda kwa milango ya serikali wakigonga, wakisema saidieni hapa na pale. Hakuna ule anatakana achukue jukumu ya kusaidia kwa hii kesi ni Attorney General wa Kenya na director wa prosecution ambaye anasimamia mambo ya kushtakia wale watu wa criminal. Lakini serikali yetu kupitia kwa Attorney General, mkuu wa sheria, ndio inahitajika igaramie hiyo hasara, lakini wao wanafunga macho, wanafunga masikio. Hiyo kesi inakuwa yetu, si kama Si kama Agnes alikuwa Mkenya ambaye alikuwa na haki. Naonaga kama Amerika, ukienda Marekani, ukienda ufanye maovu huko ama Uingereza, wanakufuata, serikali ndio inakufuata mpaka ile nchi umetorokea. Wanaenda wanaleta askari wao, wanakuja wanaleta maombi yao, ushikwe na upelekwe. Si mara moja tumeona watu kutoka hapa wakipelekwa Marekani sababu ya mauaji, na wanakuja na wanashikwa na wanapelekwa. Lakini wetu ni kama tunawachukua si kama watu, si kama watu, hata si wanyama, sijui ni nini.
Yaani wanasalia wametelekezwa. Asante wakili, tukirejea tutakuwa na mengi ya kuangazia. Kwanza kabisa kuhusiana na utunguaji wa sheria ambazo zinathibiti uhusishwaji wa majeshi ya mataifa ya kigeni katika taifa hili la Kenya ili kuangazia haki za wenyeji, na pili kabisa suala tu la fidia kwa wenyeji limefikia wapi, hasa wale ambao walipoteza mali yao kufuatia mkasa wa moto mwaka 2021. Hayo na mengine mengi mtazamaji, na kuahidi baada ya mapumziko haya mafupi, lakini hivi sasa turuhusu tutupie jicho tupate kujua yaliyopo madukani. Tukirejea ni mengi zaidi, usiende mbali. Shukran sana kwako wewe kuzidi kutangamana nasi. Gumzo tulilonalo hii leo mtazamaji, tunaangazia tuhuma za ukiukaji wa haki kwa wenyeji katika kaunti ya Laikipia wanaoishi karibu na kambi ya kijeshi ya Uingereza maarufu kama BATUK ambayo inaendeleza mafunzo yake humu nchini. Kwa miaka sasa, kambi hiyo imehusishwa tu na maadhila tofauti, vifo, ubakaji, kuzalishwa tu kwa watoto na kuachwa humu nchini, na mwisho kabisa uchafuzi wa mazingira. Tusisahau mkasa wa moto mwaka 2021 ambao tutakuwa tu tunapigia gumzo hilo kutoka hapo. Suala la fidia ya takriban pauni milioni 21, je, ilifikia wapi? Kulingana na kamishna mkuu Matt Bau alitoa kuwa uchunguzi unaendelea, lakini hivi sasa studioni tu tukiangazia haya na mengine mengi na utepetevu tu wa suala zima la haki na uchunguzi. Nipo nao wageni wangu wa siku. Upande wangu wa kushoto ni Mbiu Kamau ambaye ni wakili, na tupo naye Esther Njoki mpwa wa marehemu Agnes Wanjiru. Esther anazungumza takriban miaka 14. Esther, wacha nije kwako. Umeeleza jambo muhimu sana, tukipata tu taswira na picha kutoka miaka 8 hivi sasa umekuwa mtu mzima miaka 22 kama sijakosea. Je, vuta ni kuvute hii kwako wewe imekuanikia nini hasa? Yaani imekupelekea kujipata wapi usipopata haki?
Niko na imani tutapata, hata kama the reason why I fighted it's because of Agnes' daughter. I mean, she was left to her 5 months old. Saizi anaenda kufikisha miaka 15. And alikuja kujua haya mambo 2021 kwa sababu kama si kama familia tunamprotect sana kutokana na yale watu wanaongea, na tuko tunataka ajue. Tumegrow kama brother na sister. In fact, no one, like watu walipojua si ye ni cousin yangu, si sister, hawakuwa wanaamini. Tumegrow hivyo. So nakwanga na uchungu when anauliza maswali magumu.
Alikuwa mchanga wakati huo.
Na miezi 5, sasa ni anaenda kufikisha miaka 15. And huu ni mtu haezi jiongelelea. Kila wakati anapoona story ya mamake iko kwa TV, analia tu, haezi ongea. It is only hii mwaka ndio alisema amechoka kukaa kwa sababu mazingira ambayo analelewa ni kwa slum, of which sasa like now she's a teen adolescent, so amefika ile umri, she feels if my mom could have been around, of kama angekuwa hai singekuwa nakaa mahali hapa, singekuwa napitia hizi changamoto, kwa sababu sasa anakaa maisha yenye ambayo mama yangu ana afford, na pia anajua saizi anafahamu Batu kuwa wanafanya compensation, na ameona mimi niking'ang'ana tuone tupate haki ili pia akae maisha mazuri, kwa sababu hiyo Like mental health, like this thing is really traumatizing her to an extent that even in school, she has to deny me and my family whenever, because in their school they watch TV. So anaulizwa, tumeona ule sister yako, she has to say no, it's not my sister. It's because of that trauma. If they can do something, maybe anaweza own up the story and say this is my mom. But this is someone who is traumatized to an extent that she can't share the story with other children to say this is what happened to my mom. So that's why I fight so hard, nang'ang'ana sana nihakikishe at least siku moja apate haki, haki kwake sana sana, ili pia yeye apone roho yake. Hakuweza kuona mamake, hajui mamake ni nani, hakuweza kunyonya, yeye ni story tu anasikianga. That's why I fight so hard, hata kama changamoto ni mingi. Saa zingine the frustration, they make me break, but I cannot break on her. Like siwezi lia akiwa hapo. Huwa najaribu kila, like my family doesn't know, they know like I'm the strongest person ever, but sometimes even hata kama uko na hiyo nguvu, sometimes it reaches a point that you're trying so hard but you're being failed. So I just cry, I cry, hiyo inanitoka juu pia kulia inakusaidia kupona. And then sasa na strategize what is my next move. And that and then ndio, that's why this year she was so bold enough to tell us to write to the former Secretary of State for Defense kumuuliza kama wanaweza patana na yeye, kwa sababu she knew that we were having conversation.
Au ni hatua gani utachukua?
I was asking the government if they can compensate, although they will not admit liability, criminal liability, so that at least she can, tunaweza tunini tumchunge kiakili, tuweze kumpatia support yenye anataka. But they refused, wakasema mpaka wakati conviction na prosecution itakuwa. Na so far tuko miaka 14 na extradition inaweza chukua muda kama miaka 5 na zaidi ili tupate hiyo nini, because for the UK government believes that they are innocent until proven guilty.
Baadaye,
Yet we have evidence. Everyone knows they are not guilty, they are not innocent. They have been doing this, and then hata wakati wamefanya haya makosa yote, wao wenyewe wanaenda wanajianika, but wanatuambia sisi tungoje. Mtoto anaambiwa angoje mpaka siku yenye kesi itaendelea.
Na muda bado unasonga.
Na pia hiyo serikali ndio ilisaidia hii kitu endelee, kwa sababu kama hawange kubali huyu mtu kungekuwa na sheria, ama kama pia wao kama binadamu wangemruhusu arudi kwao, ama hata kama angerudi kwao wangetupea haki in the time yenye inahitajika, lakini sasa sio hivyo. So ni safari mrefu, lakini najaribu venye naweza huo mtoto apate haki. Haki hadi si yangu, huyo mtoto peke yake.
Asante Njoki, kuna hili kwa kifupi kabla sijasonga kwake wakili. Wakili ametuandikia picha ya safari zenu za mara kwa mara kuelekea Uingereza, na hivi sasa mnataka mabadiliko kuwa visa vyovyote vinavyohusisha jeshi hili la BATUK basi wapate, ikiwa ni utafutaji wa haki ifanyike kutoka humu nchini. Safari hizi kwako wewe, tuanikie picha kigharama, afya ya akili na masuala mengine mengi. Je, ni kipi ambacho unakumbana nacho kila kukicha?
Kusema ukweli nakumbana na changamoto mingi, especially kifedha, kwa sababu familia yangu haina uwezo kabisa kabisa kabisa, haina uwezo. Last year wakati nilikuwa nimeenda, nilifanyisha mchango ili niweze kwenda UK, na ni kwa sababu pia serikali haitaki kukua part, kuwajibika ama kutusaidia.
Kuwajibika. Kuna yule ambaye anauliza Njoki, mbunge wako wa eneo yupo wapi? Viongozi wa kike katika maeneo hayo, je, umebisha hodi na milango ikakosa kufunguliwa?
Kusema ukweli, hatua like naweza bisha hodi nikiona mtu ako interested, but for my local authorities they are not interested. Naonanga tu wakiongea kwa TV, but ile hatua hata ya kutaka kujua kukuja sisi wenyewe watuulize at a personal level hatujawaiona. Hiyo miaka 14 hatujaiona mheshimiwa yeyote kutoka Kenya akikuja. The only time nilipatana na wao waheshimiwa ni time wakifanya inquiry, and it's because I had to go there to present my family ili wasiseme hamkukuja. So hiyo time, na pia after that hakuna mwenye ameifuatilia kuja kutuuliza mnaendeleaje, hata kuandika ujumbe hakunanga. But naonanga wakisema, wakiongea kutuhusu, unaongelelea mtu ambaye hujui, kwa sababu wao kuchukua jukumu kuja kutuuliza, wataelewa vizuri na wataweza kujua venye watanini. So ni safari ndefu, although pia nimekuwa na mazungumzo na serikali ya Uingereza. Si fruitful kila wakati kwa sababu kuna zile changamoto, but huwa tunaongea tu, lakini ni ile tu kujirudia.
Kila wakati tu ni kujirudia juu hupati usaidizi yenye unataka. Unaenda wakati huu unajirudia, unajirudia, unajirudia. Na pia wao hawatusaidii kifedha. Pia wakati hiyo tulikuwa tumeenda, ni visa tu tulipewa, hatukusaidiwa, ni sisi wenyewe tulijilipia gharama yote. Na pia wakati huu ni the same, not unless sasa maybe tupate mtu mwenye atatusaidia, ama maybe ikuwe serikali kwa mara ya kwanza ndio itatusaidia.
Asante sana wakili. Kuna matatizo ambayo Njoki ameibua na wewe umeyaibua. Sasa naomba tuangazie mengine kidogo kando na hayo, kisha tutarejea swala la wenyeji wengine ambao pia wanaandamwa na maadhila sawia na yale Njoki na familia yake inaandamwa. Kuna wale ambao waliathirika na mkasa wa moto karibu na kambi hiyo ya jeshi kwenye ekari zaidi ya 12,000, wakazi 7,000 waliathirika. Kuna ahadi ya fidia ya pauni milioni 2.9 ambazo ilitolewa. Je, ahadi hiyo ilitimizwa kwa wakazi? Je, walipata fidia?
Yenyewe hiyo mkasa ya moto ilitokea huko area inaitwa Lolldaiga, na hata ile pesa waliweza kupeana huko ilikuwa pesa kidogo sana, sababu haiwezi fanyia watu waweze kulipa kwa mambo ya matibabu ama kuregesha ardhi yao iwe kama vile ilikuwa. Hiyo ilikuwa kidogo tu, ni kama tu hiyo tu unapatia mtu peremende, sababu hakuna mtu amesaidika na hiyo pesa. Hata walipata kipesa kidogo kidogo, wale waligawia hiyo pesa, lakini ukweli ya mambo hiyo si pesa ilitosha. Na wao Waingereza walisema hiyo pesa tunapeana tu, si sababu ati tumefanya makosa, ni sababu tu tunataka tu kuondokewa na hii maneno. Ni kama ilikuwa hawakukubali makosa kamwe, hawakusema ati ni wao wamedhulumu haki za binadamu hapo.
Kwa hivyo hawakukubali kwa makosa ilikuwa yao.
Wao walisema tu tunataka tu kulipa, tuondokee hii maneno, tukubaliane, tuondoke kwa hii kesi. Hawataki kamwe. Kwa hivyo na tena hawajafanya ile kazi walikuwa wafanye, mambo ya mazingira hawajafanya, mambo ya matibabu ya wale waliumizwa huko, wale waligojeka sababu ya hiyo moshi, hawajatimiza hiyo. Kwa hivyo si ati ni kitu ilisaidika, lakini tunasemaga hivi, haki inahitajika itendeke. Wale wamedhulumiwa haki zao wanahitajika wawe walipwe na walipwe vizuri, ambaye wanaweza ondoa machozi. Hiyo pesa inaweza ondoa machozi kutoka kwao na kwa roho zao.
Au kuwafuta machozi.
Hivyo ndio tunasemanga. Sasa ile watoto waliachwa kama sema hapa Kenya na wa watu, sasa vile wanakaa hivi wako kwa mateso kabisa. So wao hawajalipwa, wale walikufa watu hawajakuwa compensated kabisa, hasa kwa hiyo moto. Wanyama wetu, sababu wengine walikufa, wengine walipoteza njia. Unajua hapo kuna njia ya wanyama kupitia. Sasa hiyo moto unajua ilifukuza wanyama, sasa wakapoteza fahamu ya njia ile wanaenda. Unajua hizo ni haki za wanyama, na sababu ni mazingira yetu, ni wanyama wetu. Kuna hii kitu tunaitanga ecosystem, vile tunaishi na wanyama wetu na misitu yetu, hiyo yote iliharibiwa wakati wa hiyo mkasa ya moto, na hiyo haijalipiwa. Hatukusikia ati wamelipa sababu ya wanyama, wamelipa pesa hii, sababu ya mazingira wamelipa pesa hii, sababu ya binadamu walileta kidogo hiyo ya kusema wamelipa. Lakini ukweli ya mambo, watu tu wanateseka na wanaendelea kuteseka, sababu hakukuwa na mkataba hasa ya kusema vile wanahitajika walipe watu wakidhulumu haki zao, na hiyo ndilo tunataka. Na ukweli tunashukuru vile bunge yetu sasa imesimama kidete ikisema lazima hii mambo ile tumekubaliana iandikwe kwa maandishi ambayo ni ya mkataba, bila kwa mkataba kabla uwekwe sahihi. Lakini mimi nasikia Uingereza inasema wekeni sahihi, kwa hiyo tumeandika hapo, hiyo ingine tutaleta nyumaye. Ikiandikwa na isainiwe ipigwe sahihi, yenyewe hiyo ingine imeondoka kabisa na imeishia.
Kwa hivyo tunavyozungumza hivi sasa hakuna mkataba thabiti ambao umewasilishwa baada ya maadhila haya ambayo yameibuliwa.
Kuna mkataba iko ile wanasema isiingizwe hiyo maneno, tunataka iingizwe ya kwamba wakidhulumu haki za watu hapa wafanyie kesi hapa, walipe watu wale wameumiza hapo mbeleni.
Kwa hivyo hicho ndo kipengee ambacho hakijahusishwa.
Hawajaingiza hiyo na hawataki.
Na labda kwenye mkataba ambao uliopo hivi sasa unaanika lipi au unawadhibiti vipi wanajeshi hawa?
Ilikaa hivi na ndio ilileta shinda ya hii kama hii mauaji ya Agnes, ya kwamba anaweza enda huko nje afanyie kesi yake huko nje, hapa hakuna yani sheria ambayo itamuangalia Hata tukiwa tuko na sheria ambaye haina ubaguzi kama katiba yetu. Kwa hivyo sasa wao wanasema sisi tukifanya maovu hapa tukimbie kwetu tukafanye. Ni kama mtu akuje kwa boma yako alafu afanye maovu hapa alafu aseme ngoja nitoke hapa niende tukaongea na mama yangu ili yeye atanichukulia hatua, na ni mtu ameharibu kwako. Ama mtu anakuja anaingia mpaka bedroom hivi kwako na yeye hataki umuulize, na yeye uko na sheria za kwako.
Lakini anakimbilia kwao.
Yeye anataka afanye ni kama kwake, kama Kenya haiko uhuru, haina uhuru. Ni kama sisi tuko tu chini ya Uingereza, kama tunatawaliwa na wao. Na hiyo ndio sasa nashukuru bunge yetu imekataa, na tungeomba ikae hapo ili haki za Wakenya ziheshimiwe.
Asante sana Njoki. Wenyeji katika kaunti ya Laikipia, kufuatia madhila haya na ukuaji wako tu kutoka miaka 8 hadi kufikia sasa, kuna mengi ambayo mmeona. Labda sauti ya wenyeji hivi sasa ni gani? Maanake kulingana na kamishna mkuu Matbau anasema uchunguzi unaendelea na wamekubali kuhusiana na madhila yanayofanyika katika kambi hiyo ya kijeshi ya Uingereza. Lakini sauti ya wenyeji wanataka nini hasa? Je, pia wanataka kambi hii isalie hapo? Mkataba ambao kwa sasa kuna shutuma tu huenda ukarefushwa kati ya Kenya na jeshi hili. Labda sauti ya wenyeji ni gani? Wanataka nini hasa?
Ni bittersweet. Kuna wale ambao wenye wanafanya kazi ama wale maybe umepewa tenda huko wanasema, ama maybe ambao wakati nilikuambia these soldiers go to specific places like hotel. They don't just walk into any hotel or maybe any kinyozi or any mall or maybe go to Mama Mboga. Even back at the second hand clothes, you don't see them in that market, yet they come from their country. So like na sasa wenye wanawasupport ni hao wenye wanapata hizo biashara kutoka kwao. Na sasa kuna wengine sasa sisi wenye tunadhurumiwa na pia wenye wanaona si hawafanyi haki. Cause shida kubwa hapa si eti tunasema pia waende, kwa sababu kama hutaki kutupea haki enda kwenu. Nilikuwa Uingereza, sikuona kambi letu huko. Mbona wao wanakaa Kenya? So kama wataki, if they don't want to be accountable, let them go back to their country. We have no problem with that. And even I was so happy wakati nilisikia wamesema watatoka, because I knew now then justice will have to come. Because kama wanasema hawataki ati mtu akifanya makosa aletwe huku, wanafanya nini basi? Si let them go back, because they still commit these crimes even up to date. Wanaendelea kufanya hizi na it's as if they don't learn. Again, this institution BATUK itself, it has been used to shame, they don't care anymore. Wamezoea hiyo every time watakuwa tu kwa news. By the end of the day watakuwa kwa news, watu wataongea. But now kuna like Nanyuki, kuna wenye wanawasupport, kuna wenye hawasupport. But what my argument is, for anyone who's maybe anawasupport, it's okay, because sasa sisi tunaonekana tukiwa wabaya, but wakumbuke mimi nalilia kukuwe na mabadiliko kwa sheria, kwa sababu kenye ilifanyika ilifanyika, hatuwezi reverse. So si tunalilia mabadiliko. And pia because I'm so sorry, but I'm praying for those who are working there. Usiishikwa na kitu ambacho tulishikwa nacho. That's when you understand, because some of them think by the end of the day, see, they will be compensated, see sisi tutagain aje, but they don't know it's a process. Because if my family is still walking this journey 14 years later and more, they think it is easy. So I pray, like ombile chenye mi tunajaribu kusema ni yes, even as you support them, make sure that the laws that are there, because these guys walk in town, unaweza shikwa tu, unaweza kuwa una support but atakufanyia kitu kwa barabara, hapo ndipo sasa tena utaanza kulia. Let it not be ati wakati mtu amefanyiwa kitu ndio unaanza kuchukia mtu. Let it kukuwe na fairness at all. If they want to train here, then they must serve justice to all victims.
Na kufuata sheria ambazo zilizopo hapa.
Yeah.
Asante. Shikililia hapo Njoki, tutakuwa tu tunarejea katika awamu ya mwisho. Je, kizazi cha kesho kinapaswa kujua lipi? Na pia wakili wetu atakuwa anatusaidia kuhusiana na uthabiti wa sheria katika siku za Huko mbele, mtazamaji, je, ni kipi ambacho kitahitajika kufanywa ili kuhakikishia Wakenya hasa waliopo katika kaunti ya Laikipia usalama wao na pia ukiukaji wa haki utakuwa hauandami kama ilivyorekodiwa katika miaka ya hapo awali? Mapumziko ni mafupi, tunapata kopo la maji, tukirejea awamu ya mwisho, usibanduke. Awamu hivi sasa ni ya mwisho hapa kwa yanayojiri. Gumzo tulilonalo humu nchini ni kuhusiana na kambi ya jeshi la Uingereza ambayo inaendeleza mafunzo yake katika kaunti ya Laikipia. Kambi hii imehusishwa tu na madhila tofauti, ukiukaji tu wa haki za wenyeji ambao walitarajia ujio wao utaleta maendeleo, lakini umeleta maafa na madhila ya miaka, wengine wakililia haki miaka 14 baadaye. Ni nani atawasikia? Ni kati ya maswali ambayo tunaibua hapa katika gumzo letu hii leo. Na kumbuka upande wangu wa kushoto mtazamaji, aliyekuwa akinisaidia ni wakili Mbiu Kamau na pia Esther Njoki ambaye ni mpwa wa marehemu Agnes Wanjiru. Basi wakili, tukiwa katika awamu hii ya mwisho, kuna kitu kimoja ambacho kinaibuka, kisa au yale yanayotokea katika kaunti ya Laikipia si jambo geni humu nchini. Raia wa kigeni humu nchini na sheria zetu sijui kama ni za kulaumiwa jinsi tunavyoendesha shughuli. Raia wa kigeni mara nyingi wanahusishwa na maadhila tofauti. Je, sheria zetu zinatulinda dhidi ya raia hawa wa kigeni kweli?
Sheria yetu inatulinda, sababu sheria kama ni vile nilisema inakata pale, ni kama msumeno. Hakuna mtu ako juu ya sheria, hata akiwa mgeni ama awe ni wa nchi hii, hata mkubwa namna gani. Vile tu tunafanya sababu ya biashara, sababu ya hela zile tunapata kutoka kwa wageni, ama sababu ya rangi zao, sisi tunajichukua kama tuko chini yao, na hiyo shinda inakuanga na serikali yetu sababu sheria inahitajika ilindwe na serikali ile tumepatia jukumu ya kulinda wananchi wa Kenya. Sasa ninaona watu wakitoka huko Uchina wanakuja wanapiga wafanyikazi hapa, wanawalipa pesa kidogo, wanadhulumu haki zao, na hakuna mtu anawauliza, wanaangaliwa tu hivyo, hiyo inaisha. Unaona mtu anatoka huko Uingereza ama anatoka nchi yote ya Europa ama anatoka Marekani, anakuja anafanya maovu hapa, anaachiliwa ama anaachiliwa tu bure hivyo, lakini hatumkamati kama vile tunashika Wakenya wale wengine kuwapeleka kotini. Kwa nini? Sababu moja inakuanga hii mambo ya ufisadi. Sababu unaweza chukua hela kwa mgeni sababu ako na pesa, askari wetu labda wamepewa pesa wanaachilia hivyo tu, wengine wakubwa wetu wanafunga macho sababu kuna kitu watapata kwa huyo mtu. Lakini haki ile iko kwa katiba yetu ni kwamba hakuna mtu anahitajika abaguliwe. Ukifanya maovu uchukuliwe kama vile Mkenya mwingine anaweza chukuliwa na anapelekwa kotini na kisha korokoroni akipatikana na hatia. Hata mgeni anahitajika hivyo. Imetendeka nchi yote, pembe zote za Kenya tunajua, lakini wageni wanawekwa juu zaidi ya Wakenya. Ni kama sisi tunajiweka pale, yani unashindwa ni nini?
Kwa mtazamo wako wakili, unasema raia hawa wa kigeni wanapopatikana na makosa wengi huwa wanabembelezwa na sheria zetu. Kwa hivyo, je, kuna haja ya sheria zetu kukazwa kamba zaidi?
Sheria yetu hata vile vile iko sawa. Ni serikali yetu ndio inahitajika kuwajibika, iwe inaangalia ya kwamba hakuna mgeni ama mtu ya kutoka nchi yeyote ama mtu ya rangi fulani ama maumbile gani anahitajika kufanya kama ako juu ya sheria.
Kuwajibika.
So yote iko sawa, sheria iko sawa. Vile tu Mkenya anafanywa, hata ule mgeni anahitajika afanywe vile vile bila kuachiliwa, sababu yeye ni mgeni ama ametoka nchi ambayo iko na pesa ama yeye ako na pesa kwa mfuko, achukuliwe kama ule mwingine Mkenya ule ambaye hana pesa ama nini. Lakini kitu moja inahitajika ni kupigana Na ubaguzi. Sisi tunajibagua, tunajiweka chini yenyewe, sisi tunachukua hela tunasaidia hao wageni sababu wako na pesa. Ufisadi inahitajika iangaliwe sana.
Asante sana Wakili Mbiu Kamau. Ni Wakili Mbiu. Njoki, kwa hivyo sasa nikikutazama kutokana tu na miaka ilivyosonga, muda uliochukua, je, umejiona kuwa mwanaharakati na katika siku za hivi karibuni, labda kwa kizazi kijacho, una kusudi gani ya kutoa hamasa kuhusiana na yale ambayo familia yako imejipata nayo?
Kwa kweli tukio hilo limenilazimisha kukuwa activist, na pia although nafurahia kwa sababu ninapea nguvu pia other victims kutoka na kusema kile ambacho kilifanyika. Yeah, niko na hiyo kuhamasisha watu ni important kwa sababu nilikuja kurealize even pia victims wengine hawana knowledge ya mambo mengi, ndio maana like I'm so vocal and I want this conversation to continue until we get a solution. Even though it's not a permanent solution, those baby steps zinasaidia. Ni vibaya sana ati ni mimi nafanya mambo haya. Inapaswa kuwa mtu mwingine mwenye ni mkubwa wangu kidogo, lakini ni sawa tu, hii ni mambo mipango ya Mungu. But yeah, my prayer is I bring change. It doesn't matter where I come from. I come from a humble background, but at least I'm so proud of myself that nimeweza kuleta mabadiliko. And I'll still have to bring more because I want a solution to everybody. Kwa sababu chenye hao wazungu wanafanya, it's as if sisi si wanadamu. So yeah, I want to bring that fairness and justice to all. Yeah.
Na labda kwa wenyeji, kuna wale wenyeji wa kaunti hiyo ya Laikipia, wale Wananyuki wanaoishi karibu na kambi hii ambayo umetaja kuwa kuna wengi ambao wana hofu, labda kipi tofauti ambacho unaona utatoa kama shinikizo ili kuwapa tu imani, matumaini na wawe na nafasi ya kujieleza madhila yanapoibuka?
Currently venye nafanya ni nawaambia you're the one owning the story, because there is watu wanakuwa discriminated because most of the time these cases are justified with sex because the soldiers are well known for buying sex. So kila wakati utakuwa tu na kama sasa watoto ambao wanazaliwa utaambiwa, oh, lakini ulikuwa unafanya usherati, malaya. Pia Agnes anaambiwa the same, but huwa anasema ufai kujustify hivyo kwa sababu when I was in UK, there's a journalist, I told them, but it is a disgrace, especially for someone who's in an army uniform. They can do better. Why are they taking advantage of poor women? You should take that to empower them as an institution. It's not a must you buy them at like venye unataka kulipa mpaka ununue ufanye ngono na mtu. Unaweza msaidia, unaweza mpatia hela, ama pia maybe uende kambini uambie unaweza saidia kina mama hawa. It's not a must. So there's that issue of discrimination ati kila kitu, anytime issue ya BATUK inatokea, it has to be sex, to be justified with sex, which is a bad thing because if you continue sexualizing things, that's where these guys take advantage. Because pia the same, that's what they, even these soldiers pia wanaendanga kusema hivyo. Hiyo ndio sasa nini shida kubwa. Kama Agnes hawakujuana na Parkis, walipatana usiku tu huo peke yake. Na pia hatujui kile ambacho DCI walikipata vile alisema. Because inaweza kuwa si maybe tunajiambia mwenye tunadhania, lakini kuwa pia ni maybe niweza kutana na mtu tu akuue. So it's a crisis, but nitajaribu sana kuelimisha watu. Kitu kikifanyika, wache tu tujaribu hiyo shida yenye imepatikana, kama ni kuua mtu kwanza apatiwe punishment. Kwa sababu Kwa sababu tukianza ku justify vitu na vitu zingine hatutapata haki.
Akiwa humu nchini.
Na pia hawa watu watakuwa wanaenda tu wakisema hivyo, because wanasemanga our women, like the women in Laikipia, they are poor, they can do anything for sex, but it's wrong. I mean, why? You should help these women. It's not a must. Even in UK, do the same. So, I mean, it's a disgrace, especially even from someone with an army uniform. Again, I'm planning also to join the military so that I can feel powerful, because these guys are powerful. I also want to join that. I would like to know the application. Pia mi nijaze niingie so that I can feel the same power. So hadi mi tukue equal sasa. Because it seems that British Army uniform, it's very powerful and expensive.
Of which every one of us in Laikipia would like to feel the same so that we can be equal. Yeah.
Asante sana Njoki. Wakili, kuna labda kipi tofauti ambacho kimeshuhudiwa tu kutoka katika eneo hilo kufuatia tu kesi ambazo zimeibuliwa, madai ambayo yametolewa, mashinikizo ambayo yametolewa na taifa hilo la Uingereza kukubali makosa haya? Je, jeshi hili kwa namna moja au nyingine limejaribu kujirekebisha? Labda kwa ile hali unasema kuna vitu ambavyo angalau vimebadilika,
Yenyewe kuna ile tunasemanga code of conduct imeandikwa juzi na wakapatiwa ya wasiwe wanadhulumu haki za watu huko, wasiwe wanaenda kufanya unajisi ama kupiga ngono huko, kufanya ngono na watu huko lakini wao hawaja, hiyo haijaisha, bado tu inaendelea, despite kuwa kuna hiyo mkataba wameandikania na serikali yao, wawe watu wanaheshimika, watu wa tabia mzuri, lakini hawajaendelea kabisa, lakini imepunguka.
bado visa vipo.
Lakini kitu kimoja ningetaka kuambia wananchi ni kwamba hata haki zako zikidhulumiwa na mgeni, ukiwa unajiheshimu, fuata sheria mpaka huyo mgeni apelekwe kotini, na si mambo tu ati ya kupelekwa tu na serikali, hata wewe mwenyewe ufuatilie kwa wakili wale wanafuata haki za binadamu, ili mtu aweze kulipwa hasara. Na watu wakiwa wanalipishwa hata hasara na wao wanapelekwa na njia ingine ya kufungwa, watakuwa sasa wanajishika sikio, labda wataacha hiyo maneno ya kufanya mambo baya hapa.
Au kufanya madhi labda kwa Wakenya ambao kuna wale ambao wanatia hofu, unapata kama Esther anasema imekuwa miaka mingi ya kutafuta haki, lakini kumekuwa na gharama ya fedha hapa na pale. Kuna yule mwingine hana kabisa au hana ile imani ya kujitokeza, ana hofu nyingi sana na uoga wa kuomba msaada ili aendeshe kesi au kuwasilisha malalamishi. Kwa Mkenya kama huyo unamwambia lipi?
Kuna wakili wengi wanajitolea kufanyia watu kesi kama hiyo. Kunao tu unaenda tu unagongagonga kwa wakili, unaweza uliza wakili, unaweza nisaidia kwa hii kesi, ama unielekeze kwa wakili ambaye wanaweza nisaidia kufuatilia hii kesi yangu. Wakili wowote atakusikiliza, na kiwa yeye hafanyi hiyo kesi ya aina hiyo, atakusaidia kukuelekeza kwa kesi kama ile tuko naye. Si ya kwamba kesi kama ya ile Agnes ile tulipeleka kwa mahakama ya katiba, si ati familia ya Agnes walikuwa wanaweza kulipa, ni vile tu nilijitolea na nikawasaidia kupeleka mahakamani, na ndio imewezesha ile mtu huko ashikwe.
Kweli.
Na hata wakiwa hana pesa, sisi tulipeleka hiyo kesi huko kama wakili, na ndio imesukuma hii maneno. Kwa hivyo kuna watu wanajitolea wakati mwingine na wanasaidia wale hawezi jisaidia.
Kwa hivyo mtu asikate tamaa.
Sababu yes. Serikali yetu wakati imekataa kusaidia, kuna watu wanajitolea, lakini serikali inahitajika iwe inasaidia familia kama hizo. Lakini ikikataa tufanye nini? Watu wajitolee binafsi, waende wafuatilie hiyo mambo ili mpaka Mkenya apate haki. Tena tunasemanga hivi, lazima tupigane mpaka mwisho. Lazima tuendelee mpaka mwisho. Hata kama mimi nikiondoka, mwingine anachukua hiyo na haki itatendeka. Tusikufe roho, tusikufe moyo, tuendelee mpaka haki itendeke kwa Wakenya wetu na tuheshimike dunia mzima.
Asante wakili. Mawakili ni wa kutosha, maanake kuna hofu wakati mwingine kuwa idadi labda huenda ikawa ni ndogo. Natumai idadi ya mawakili ambao wanaweza kujiwakilisha kuwasaidia wakazi ambao wamefanyiwa maadhili au kutendewa ni ya kutosha katika eneo hilo.
Wakili ni wengi wanatakaga kusaidia, na nasema hiyo sababu mimi najua niko hiyo pande ya sheria ya aina hiyo, na kuna wengi wanajitolea, lakini hata akiwa yeye hatajitolea atakuelekeza kwa, anakuambia enda kwa mtu fulani, huyo anaweza saidia wewe. Na tena kuna wakili anaweza saidia wewe akupatie mawaidha na akupelekee kesi. Ukijifanyia endelee, inaendelea tu, alafu unaomba mawaidha kwa wakili. Anaweza kuwa yeye hata kusaidia kupeleka kotini, lakini anaweza saidia wewe kuandika hiyo kesi na ipelekwe kotini na ichukuliwe na jaji. Na wengine wanajitolea tu, wanakusaidia kifedha kupeleka kotini, wanajitolea wenyewe kuja kotini kupambana na hiyo mpaka haki itendeke.
Asante sana. Yaani unasema kuna maelekezo ambayo utasaidika. Njoki, tupo katika vile ninavyokuona wewe ni Gen Z. Tupo katika karne tofauti kabisa. Awali tukiwa mapumzikoni tulikuwa tunasema kisa hiki kingetokea katika karne hii, haki ingekuwa imepatikana kwa haraka iwezekanavyo. Labda kwa kizazi cha hivi sasa, na unasema maadhila haya hayajakamilika bado yanajitokeza. Ni motisha gani au mafunzo gani unaweza mpatia yule kijana, yule mama, yule mtoto ambaye ametekelezewa maadhila ayatumie tu kwa minajili ya kutafuta haki na nyenzo za hivi sasa, karne hii sasa ya mitandao?
Mi nasemanga you are the one who is owning the story. The story is yours. So for you admitting it happened and you can't reverse what happened, but na pia ukifeel ni singepaswa kupitia hayo ama kama chenye nilifanyiwe sipaswi kupitia hayo, unapaswa kujaribu hata kama utapata changamoto, kuwa na tumaini na ukuwe uko umekaza, unajua kile ambacho unakitaka. Juu pia hiyo ni mzuri kujua kenye unataka kwa mwanzo na kujiaminia kwamba hata kama nitakumbana na changamoto mingi, mwisho mwisho nataka at least nipate haki ama maybe nijaribu kutengeneza njia ama hizo sheria ambazo zenye ziko, kwa sababu shida ni sheria. Kwa kila kitu shida ni sheria, especially ikikuja ni kwa hizi changamoto za BATUK ni sheria. So naweza encourage tu mtu aongee. Vile unaongea pia unapatana na watu wengi ambao wanakupea mawaidha, so una open up, akili yako pia inafunguka, unaanza kuona vitu in a different way. And pia like yeah, I mean hiyo kufunguka unaweza pia hadi unaweza ku reach out to many people wenye unadhania au ungefikiria unaweza patana nao. Sasa kama mimi
Kujieleza. Wenyeji kweli wanafahamu sheria, manake wakili ametoa jambo muhimu sana. Unapojipata matatani, maadhila haya yamekuandama, ni vizuri tu kutafuta wakili, kujieleza na kuwasilisha. Wale umetangamana nao ambao wana hofu au wamekumbwa na maadhila haya, wanatambua sheria kuwa kitu cha kwanza ni kutafuta wakili, kurekodi ikiwa ni ripoti kwa kituo cha polisi. Wanafahamu haya yote kweli?
Wanafahamu, but sasa kuna shida saa zingine pale Nanyuki, kwa sababu mahali police station yetu iko, there is a gender desk that is there and it is funded by BATUK. In fact, so many things in Nanyuki, they are funded by BATUK, and so you cannot report your donor. So of course your case will not be taken seriously. And the reason is because people in Laikipia have colonized mind. And so I'm praying and hoping that people now can open up, like wafunguke akili waanze kuona vitu na njia zingine, kwa sababu hiyo ndio shida, kwa sababu kuna yeye mwenye maybe anafaidika kutoka huko. So hadi ukienda umwambie shida zangu ni hizi, hata achukua kesi yako serious ama hata
Hatilii maanani. Kuna visa kama hivyo ambavyo mmevisikia ama kuvirekodi?
yeah. Yeah, and that's why even our case it was hard. I know in fact there's so many people in Nanyuki wanashtukanga nimeweza aje kufika penye nimefika. So kuna hiyo shida. Ni shida kubwa, lakini there's some wenye wanajua sheria. Kuna mwenye tu anajua mimi nataka haki, lakini hajui ni haki aina gani anatafuta. So it's also another problem because most of the time utapata wengine wametoka kwenye familia ambazo hazijiwezi, na pia kuna ile shida inakujanga na watu ambao wenye wanatoka familia hazijiwezi, maybe mtu hajasoma ama mashida, saa zingine shida inatuma akili yako inafungika. So pia hiyo, na pia hiyo kutopatana na watu wengi wenye wanaweza kukuambia. Kuna shida, tuseme kuna shida, si wengi wanafahamu haki ambayo wenye wanatafuta.
Asante wakili, tukimalizia, kuna kitu ambacho amekiibua muhimu sana ambacho natumai kuwa kitaweza kuangaziwa, viongozi husika watakiangazia. Ametoa madai ya vituo vya polisi upande huo vipo tu na sehemu ambazo zinaruhusu mtoto wa kike, mtoto wa kiume kwenda kuwasilisha madai au chochote kile ambacho anahisi ambacho kiko sawa, lakini anasema ni kama zinafadhiliwa na kambi hii ya kijeshi. Je, ni kweli?
Wanakuanga wameshikana polisi na wanajeshi wale wa BATUK wanakuanga kitu kimoja. Ukiangalia kesi ya Agnes ilifunikwa na askari wetu, hawakuwa wanataka kupeleka pahali yeyote. Walikaa na hiyo file, wakakaa naye, wakakaa naye, hata kupeleka kwa inquest ni kushukumwa, alafu kufanya kwa inquest tena wakailalia tena wakaiweka wakaiweka wakaiweka.
Mpaka sasa tukaenda kotini ya katiba. Kwa hivyo serikali yetu haikuwa inataka kuendelea, sababu wanaangalia zile hela zinatoka kwa hao watu wa BATUK, na hawataki sasa kuguza ama kugwaruza Uingereza vibaya pahali, hawataki kuongea maovu ile inatendwa na wazungu.
Na hasara ambao watapata.
So kwa hivyo wanaogopa sababu wazungu wasiondoke hapa waende na ile hela wanatupatia. Na ukweli ya mambo, wale wanadhulumiwa ni wananchi wa Kenya, na hakuna pesa yeyote inaweza tosha kulipa haki za binadamu. Hakuna pesa yoyote inaweza tosha kurudisha uhai wa mtu. Kwa hivyo haki ya mtu si kitu ambayo inaweza lipwa na pesa. Ati mtu akudhulumu haki zako, auwe mtu yako, amfanye unajisi, alafu aweze kusema nimelipa pesa, kwa hivyo mimi niko safi. Hakuna yeyote. Hiyo ni mbaya. Lakini tunaongea na vituo zingine za haki za binadamu kama ingine inaitwa Bureau Foundation, tuone kama wanaweza shika hatua ya kusomesha wale watu hawajui mambo ya haki zao na sheria.
Na sheria kwa ujumla.
Wakishikana na mawakili wale wa kujitolea, hiyo foundation isaidie pahali. Nilikuwa nawaeleza juzi, kunahitajika wapige kambi huko Nanyuki na area zingine zile watu wamedhulumiwa haki zao, wawavuze mambo ya sheria na haki ya kupiga ripoti.
Na watoe mafunzo.
Na sasa tutakuwa tutafuatilia mtu akipiga ripoti ikiwa kituo kumechukuliwa hatua yeyote. Askari akikosa kuchukua hatua, tunapiga ripoti kwa wakumbwa yake huko Nairobi ama pahali yote, alafu tunapeleka kotini wakiweza.
Shughuli ya ufuatiliaji inachukuliwa. Asante sana. Nashukuru sana Wakili Mbiu Kamau, umekuwa wa umuhimu sana hii leo, naye Esther Njoki, asante sana hata sio tu kufuatilia kesi hii. Kwako wewe unasema kuna zaidi ya kufuatilia, kuna zaidi ya kuikumbuka jamii na wenyeji katika kaunti ya Laikipia kwa ujumla, kupata mafunzo na kujitambua tu kufuatia maadhila yanayozidi kushuhudiwa kila uchao. Asanteni sana kwa ujio wenu. Kufikia hapo mtazamaji, basi sina la ziada. Letu litakuwa ni jicho kwake yeye Kamau Mbiu na Esther Njoki. Tunawatakia kila laheri. Mwezi Novemba watakuwa wanaelekea Uingereza kuweza tu kupambana na kesi hii ambayo hivi sasa wanasema ni kesi iliyo katika kapu la miaka 14 baadaye hadi haki itakapopatikana. Mimi sina la ziada, nimekuwa kwako jina Milia Kisienya ambaye anaingia kwa hivi sasa mtazamaji, anafahamika kama Bentura Komboka na taarifa za saa 7 kamili. Hivi sasa tunasema na kuwatakia alasiri njema.